Lakini pia Dodoma huko huko alienda msibani, anaya kutueleza kuhusiana na masuala ya msiba, uzinduzi wa Ikulu Dodoma. Lakini pia huyu ni mtoto wa nje ya ndoa.
Kwa hiyo nitabadilisha sauti.
Asante sana kwa kuja hapa.
Anzeni sasa.
Asante watangazaji, twalipumua.
Hivi mnajua mmeniacha, mmenipiga na butwa.
Asante Dina. Nilipopata mwaliko nimeshukuru sana. Foleni nimewahi, lakini nimekuja kama mgeni.
Kwa hapa umekuja kama nani? Mgeni.
Mgeni jina lako nani?
Mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini mimi pia nina watoto nje ya ndoa.
Wewe ndio ulikuwa unaimbaga zile nyimbo?
Umefananisha. Umefananisha.
Jamani.
Kosa tuambie kwanza.
Yeah.
Subiri kwanza, Mpoki, nataka kujua wewe ni mtoto wa nje ya ndoa kweli?
Ndio.
Unajua, usikiliza, unajua huyu akiongea mimi naona kama ananifanyia mautani.
Mtoto wangapi wa nje ya ndoa?
Kwanza nilikuwa mtoto wa nje ya nchi, baadaye nikaja kuwa mtoto wa nje ya ndoa. Kwa mimi ni watoto wawili tofauti.
Na mtoto nje ya mkoa.
Yeah. Sasa
Umeona sasa?
Ehe.
Yaani huyu
Hata masiara.
ananifanya nisimpe userious.
Ndio.
naomba uwe serious. Kwa sababu umeajiriwa, uwe serious na kazi yako.
Aulize watu.
Usipokuwa na serious manake bosi atajua kachagua chaguo sasa hii.
Ngoja kwanza, muwe mmoja mgeni. Mimi naona
Asante sana.
Wewe ni mtoto wangapi wa nje ya ndoa?
Kwanza ndugu Mpoki, hebu tuambie kwanza tofauti.
Mgeni, mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni.
Ndio.
Ndugu mgeni, hebu tuambie kwanza tofauti ya kuwa mtoto wa nje ya nchi mpaka unakuja unabadilika kuwa mtoto wa nje ya ndoa inakuwaje hapa?
Kuwa mtoto wa nje ya nchi ni diaspora. Ni yule tu mtu anayetoka huku mjamzito anaenda kuzalia kule ili mtoto awe na uraia wa kule.
kwa ndo mtoto wa nje ya nchi.
Diaspora ni nani?
Diaspora ni mtu ambaye anaishi ughaibuni lakini ana uraia wake.
Eh. Eh. Ah.
Aidha uraia pacha au uraia mmoja.
Ndio.
Single citizen unaitwa.
Ndio.
Sasa wewe ni raia wa nchi ngapi?
Mimi ni mzazi wangu alitoka huku kwa lengo la kuwa diaspora kule. Alipofika kule alijua atanizaa kule ili niwe raia wa kule. Lakini baada ya kuzaliwa kule sheria zikabadilika. Akaambiwa aliyezaa huku arudi na mtoto wake nyumbani.
Ndio.
Mimi nikarudi huku. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, ila serikali kanideport kurudi huku, nimepigwa PA. Kwa nimekuwa mtoto wa sasa wa Tanzania.
Kwa ndo mtoto wa nje ya nchi.
Kwa sasa umekuwaje mtoto wa nje ya ndoa?
Mtoto wa nje ya ndoa nilizaliwa kabla mzazi wangu hajakutana na mkewe wa sasa hivi. Mama yangu alikuwa usigeli. Kwa hivyo kwa dada wa kazi, baba kazi zake za kurudi, naona ndio yakatokea alotokea, nikazaliwa mimi. Kwa hiyo baba baadaye akaoa, akaniambia bwana sasa hivi na familia, wewe kaa mbali. Na kweli nikakaa mbali, nikakaa Itigi huko, nikavuna asali Tabora, nikalima tumbaku, nimehangaika sana. Pamba ya Mwanza ile nimevuna, nikaenda
Haki zako ulizipata lakini kama mtoto wa nje ya ndoa.
Kamba ya Mwanza si timu, wewe umeivunaje?
mpaka sasa hivi pamba kutoka Mwanza, pamba ni zao.
Ndio.
Timu ilikuja kutokana na zao la pamba.
Ndio.
Hey, bado sijapata haki, na hapa nilipo niko kwa kulia na Mama Samia, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haki zako umezipata lakini? Akufanya nini Mheshimiwa Rais?
Angalia watoto nje ya ndoa, hatuna haki kwenye mirathi, hatuna haki kwenye malezi ya kawaida, hatuna haki hata kumdai baba.
Na mheshimiwi.
Na ulishawahi kukaa kwa babako alipooa hata siku moja?
Kwanza si thubutu. Baba akaoa huyo mkewe kwanza. Uthubutu kukanyaga tena nyumba. Anasema ole huko mita 100 asikuone. Kwa mimi nacheza, mimi kwa uoga nacheza mita 200.
Kama kituo cha nani?
Sababu kasema aidha atanitoa uhai au atajitoa yeye.
Na kutumia hata hela ya kula.
Hata chochote.
Tangu umezaliwa.
Hapa nilipo ni nguvu za Tanganyika. Sina hata hela, lakini Mungu mwema, nitaishi na nitafika. Sasa hivi tunaanzisha chama chetu cha watoto wa nje ya ndoa.
Kinaitwaje iko chama?
Cha watoto. Kiloto cha watoto.
Cha watu.
Chama cha watoto cha watoto.
Cha watu nje.
Watoto wa nje ya ndoa.
Cha watoto. Cha watoto wa nje ya ndoa.
Kwa hiyo ulikuwa unakula nini mpaka umefika umri huo?
Nimelelewa tu kwa mjomba, natoka naenda kwa shangazi. Siku nyingine unalelewa tu na raia. Siku nyingine unaenda kwenye hivi kwenye mashirika ya misaada haya. Nimekaa sana UNHCR. Unajua kile shirika la wakimbizi
Eti UNHCR jamani.
Kwa hiyo ina maana wewe maisha, kwa
UNHCR.
UNHCR.
hiyo ina maana wewe maisha yako yote mpaka unafika hapo, yani mpaka unakuwa hivyo, afya umeipata, chai makongo, gari jitegemee.
Kabisa. Yaani mimi ile siagi, sijui ladha ya siagi. Kuna kipindi hata nikinywa soda dina naona chungu. Yaani yale machungu nilopitia, nyie hamwezi kubeba, hamwezi kuvaa viatu vyangu, labda sandals. Viatu hamvai.
Ulipata bahati ya kusoma?
Kusoma ndio hivyo hivyo tu. Yes, no najua. Kwa sababu kuna kipindi nitaka kwenda South niuza friji, nikaishia Mbeya.
Ndio.
Watu wakaniambia South ile, kumbe naonyeshwa boda la Tunduma.
Kiswahili kuandika unajua?
Umeonyesha boda
La Tunduma. Nikamwambia sasa zile na Mandela ule pale. Kuna mzee alikuwa anapita nikamwambia ni Mandela. Yeah.
Kuandika Kiswahili unajua?
Hivyo hivyo. Ila anaandika kushoto kuja kulia.
Kwa hiyo wewe unafikiria mtoto wa nje tumhesabie wapi? Aliyepatikana kabla ya ndoa au aliyepatikana baada ya ndoa kuvunjika?
Mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto kabla ya ndoa. Yeah.
Na baada ya ndoa akizaliwa mtoto mwingine huko nje.
Baada ya ndoa kuvunjika? Kama ndoa imevunjika alafu akazaliwa mtoto nje.
Huyo anaitwa mama kakutwa na goli moja.
Haya, ndoa bado ipo ila kuna mmoja akacheza nje.
Katanguliwa. Katanguliwa.
Inategemea hapo sasa, inategemea kwamba alimpata kwenye ndoa ama sio ndoa, lakini inakuwa tayari aggregate moja bila.
Aggregate moja bila, unaenda ugenini ushafungwa.
Sasa mgeni, ngoja tupate burudani kwanza.
Vilikuwa unakula mpaka umefika hapo na ukapata utimamu wa akili sawa sawa.
Ndio. Kabisa.
Leo hii umeweza kuthubutu kuja hapa ili tukuoji.
Sijaja mliniita.
Wewe ulikuja mwenyewe kuomba.
Nyinyi mlinipigia simu kuna interview.
Alokupigia simu Ashamanga yupo kwenye ratiba yetu.
Si producer?
Hapana, sio producer wetu.
Nani mfungo wa geti?
Sasa interview and
Ndio.
Alafu
interviewer mnabishana kwa nini?
ananisuta, ananifanya interview ananisuta.
Kwanza
Mmemleta mtu wa mipasho kwenye kipindi.
nani mtu amepasha?
Ukakune nazi nyumbani huko. Huna sifa za utangazaji.
Hapana. Sifa kwanza ya mtu anayekuoji anapenda ubishi kuliko amani.
Huwezi kubishana na mgeni.
Mimi ndo napenda za kubishana na wewe.
Utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu vipi? Wewe unakaa tuna matatizo umekuja hapa tukuoji ili usaidiwe.
Kapike uji huko tukute mama mpika uji.
Aya, sasa wewe ulikuwa unataka usaidiwe nini na serikali?
Mimi siombi msaada.
Au ulivyosema Mama Samia ulimtaja wa nini?
Nilishamaliza hiyo mbona? Na kashanisikia.
Kwa una jambo lingine.
Sina jambo, nasikiliza nyinyi.
Dina, una miziki mingapi hapo? Tupige ngoma mpaka tukalale. Maana kuoji watu wa ovyo kama hawa ni tatizo.
Imeisha.
Mimi na swali moja la kumuuliza.
Karibu.
Wewe katika malezi yako na makuzi yako, unavyofikiri watoto mama nje wanakataliwa zaidi na upande gani?
Ndio.
Waliozaa au upande ambao hawajauzaa?
Walozaa.
Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa baba yako, maana yake baba yako ndo anakuwa mtu wa kwanza kukukataa usikae kwake.
Kwa sababu baba angenikubali, yeye ndo akunijoin mimi kwenye familia.
Mama si ndo anaelea?
Baba yeye ndo kichwa.
Ndio.
Atakuwa amchukue mtoto ampeleke kwa mkubwa wa familia.
Ndio. Ndio.
Aidha shangazi au mkuu wa mkoa au babu.
Ndio. Kwa mkoa tena?
Hata mkuu wa mkoa, ule mkuu wa mkoa si ndo rais wa mkoa?
Mwenyekiti wa kamati.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kama kuna majeshi mengi, kuna jeshi la polisi, kama mtovu nidhamu unaenda magereza.
Maana kuna mmoja amelalamikia wewe mama wa kambo, si mama wa kambo.
Sasa mama kambo wanakuwa na roho mbaya zaidi kama wao wana watoto wa kike wote hawana wa kiume.
Ndio.
Yule wa kiume akiwa wa nje ya ndoa, anaona akija ndani atapata urithi.
Atakuwa mlisi.
Ndio, hapo bana wewe unaelekea mzoefu kabisa, unalifahamu hili swala vizuri.
Si mtoto nje ya ndoa.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa nje ya ndoa senior.
Mwandamizi.
Mwandamizi.
Na mna chama chenu mnaanzisha.
Chama kipo watoto wa nje ya ndoa. Watoto wa nje ya ndoa.
Na waziri unamwambiaje waziri wetu?
Waziri yupi sasa? Kuna waziri wa afya
Ndio. Wewe utakuwa Dorothy Gwajima.
Wa kwetu ni wa jinsia.
Wa jinsia na watoto.
Gwajima. Mimi kwanza napenda nimpongeze, anafanya kazi nzuri sana, apewe maua yake.
Jioni ya leo.